Wasome zaidi na zaidi na zaidi. Asante sana. I think you can get seated. Asante, asante, asante sana. I think you can get seated. We have a check here ya 300 St. John na Masanda tuna
Kwamba CDF ikirejeshwa katika national government haiwezi kuletwa katika county government wanavyosema wengine.
Na leo tumekuwa hapa kwa hiyo hafla na tumemaliza. In total now we are paying for close to 7,000 students katika shule zetu within this Kanduyi constituency. We are prioritizing our day school sana kwa sababu hao ndio wanafunzi ndio wako na shida zaidi zaidi. Kila mwanafunzi wa day school tuko tunamlipia shilingi 5,000. Wale wenye wako katika shule za boarding tuko nawalipia shilingi 8,000. Wale wenye wako katika shule za zile universities tunawalipia shilingi 10,000. Kile ambacho tumewarahi walimu ni kwamba msimamo wetu ni kwamba CDF lazima iweze kuendelea, kwa sababu ukiangalia hawa wanafunzi 8,000 ambao tunataka kulipia sasa, nani angekuwa anawalipia fees? Jambo la pili, ukiangalia kila shule, unakitembea katika mashule nyingi utaona at least a CDF project. Lakini ukienda kuangalia utaona projects zingine ziko ngapi huko za county government. Ili kuletwa kwa sababu kusawazisha maendeleo katika kila sehemu. Kila constituency ukitembea ukiangalia unaona kuna MTC, KMTC zimejengwa, madarasa yamejengwa, maafisi za watawala zimejengwa, ukienda mahali pengine pia police stations zimejengwa. Mimi nasema ya kwamba waachilie CDF iweze kuendelea kwa sababu inasawazisha maendeleo katika kila sehemu katika nchi hii. Wito wetu ni kuhusu capitation ni kwamba serikali na hasa wizara, swala hili tulivalia njuga, tuende tuulize kamati ambayo inahusika na masuala ya elimu, kwa sababu walimu wana changamoto nyingi sana. Kwa sababu kama vile ulivyosikia walimu wakisema hapa, labda hizi pesa zinawapatia saa hizi labda ndio fanya waendeleze nazo kwa shule. Wengine walikuwa wanataka kufukuza watoto waende shule. Ni kuirai wizara ya elimu iweze kutoa zile fedha za capitation kwa shule zetu ili wanafunzi waweze kusoma vile inavyotakikana.